Mimi ni Dr. Edward Masatu, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Masana. Kama mnavyoona, mmekuta tukiendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wote wa bima zote NHIF pamoja na ambazo sio NHIF na wale wa keshi. Sisi tumeendelea kutoa huduma ingawa kweli kuna mgomo unaoendelea kwa wenzetu wa hospitali binafsi kama sisi nchi nzima kufuatia kikao kilichofanyika hapo jana kupitia chama chetu kinaitwa AFTA. Lakini sisi baada ya kufanya majadiliano ya ndani tulizingatia mambo makuu matatu. Cha kwanza, tuliangalia mkataba wetu na NHIF hauturuhusu kusitisha kutoa huduma bila kutoa notisi ya siku 90. Jambo ambalo sijui kama wenzetu walikaa wakalitizama. Lakini kingine pia tumeona kwenye medical ethics, maadili, kugoma ni kumuumiza mgonjwa. Tukakaa na kutafakari, kama wewe leo hapa utagoma, halafu mama yako baba yako kule kijijini akaumwa akaenda kwa mtoa huduma kama wewe akawa amegoma, utajisikiaje? Automatic utaona utajisikia vibaya kwa ndugu yako kukosa huduma huko mbali na unakofanyia kazi. Kwa utu ule ule na sisi tukaona tuendelee kutoa huduma huku tukiendelea kufanya majadiliano kama ambavyo waziri wa afya ametutaka na tumetii kwa ujumla. Wengi walikuja kama kujaribisha wakiwa wanatokea hospitali zingine ambazo wamesitisha kutoa huduma, na walipofika sisi tuliwaambia tunapokea kadi za NHIF na tunaendelea kutoa huduma, na baadhi walipigiana simu na kuendelea kuja kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona wagonjwa wengi kuliko siku zingine zote. Idadi ya wagonjwa wengi tunaohudumia hapa hospitali ya Masana ni wanachama wa bima ya afya ya NHIF kwa 90%. Wito wangu ni serikali endelee kukaa na watoa huduma binafsi na kuangalia pande zote, kusiwe na upande unaoweza kupata hasara. Serikali endelee kusimamia, lakini isiweke bei ambazo zitapelekea hizo hospitali binafsi zikafa.